Tutasoma maandiko, tutasoma Zaburi 27. Anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen. Sasa kwa kifupi tutakwenda kujifunza kitu ambacho niliwahi kukifundisha siku moja, lakini nilipomuuliza Roho Mtakatifu akawa yuko serious kabisa kwamba niseme hicho kitu. Kwa leo tutakwenda kujifunza nguvu ya makamio. Nguvu ya makamio. Ukizungumzia makamio, unazungumza roho ya ung'ang'anizi mpaka matokeo. Unazungumzia roho ya kupania. Namba 4, unazungumzia roho ya kutaka. Tumesoma andiko hapa, Daudi anasema jambo moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake hekaluni mwake. Kwa tunapozungumzia swala la makamio, tunazungumzia siri ya kutaka, kwamba kuna kitu kinazaliwa ndani, kwamba ninataka hiki kitokee, ninakitaka kitokee, hata kama itanipasa kugharamika, niko tayari, lakini hiki ninachokitaka lazima kitokee, hata kama nitachekwa, hata kama nitaaibika, hata kama nitapoteza, hata kama itanigharimu chochote, lakini haya matakwa yangu lazima yavae utimilifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo makamio ni nguvu inayokuingiza kwenye majibu. Hakuna mtu anayeweza akakamia akashindwa. Ukiona kuna makamio, hesabu ushindi. Ukiona kuna makamio, hesabu mafanikio. Nataka nikwambie, makamio yanafanya viwango vya juu kuliko utaratibu mwingine wowote. Usicheze na mtu aliyekamia. Mtu aliyekamia unatakiwa umpishe njia, kwa sababu wewe huwezi kuwa kikwazo. Oh, wala maneno hayawezi kuwa kikwazo, wala historia haiwezi kuwa kikwazo. Oh God. Wala mtaji hawezi kuwa kikwazo. Wala elimu, hata kama ni darasa la 7, akiwa na makamio hautajua kwamba huyo ni darasa la 7. Bwana asifiwe. Makamio yanaingiza nafsi ya mtu kuwa na nguvu ya maamuzi. Ukimwona mtu anatembea kwenye upako wa makamio, huyo mtu ana nguvu ya kuamua. My God, Jehovah. Sio tu anaamua kwamba kuanzia leo nimeamua, lakini huyo mtu anaenda mbali. Kile anachokiamua lazima avae sura ya kukitekeleza. Kwa sababu siri ya kuamua haipo kwenye kuamua, siri ya kuamua ipo katika utekelezaji. Nataka nikwambie mwanamke uliyekaa hapa, makamio yanakwenda kukupa utambulisho mpya katika jina la Yesu. Hakuna anayeweza kubaki mdogo, hayupo. Oh, narudia, hakuna anayeweza kubaki mdogo kwenye engo yoyote kama ataweza kukamia. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Marko utakuta Yesu alikuwa ndani ya nyumba na hakuwa peke yake, alikuwa amezungukwa na watu. Sasa Bible inaniambia hakukuwa na nafasi hata ya mguu mmoja kupita ili uweze kupenya umpate Yesu. Lakini hakuna nafasi kwa mtu asiye na makamio, lakini kwa mwenye makamio pale ambapo wasio na makamio wanasema hamna nafasi, mwenye makamio hakosagi nafasi. Mwenye makamio huwa yeye, yale makamio ndio yanayowekaga njia pasipo na njia. Sikiliza, makamio ni hekima ya Mungu ndani ya watu. Mtu anayetembea kwenye makamio, sikiliza, kwenye gari zamani tulikuwa tunatumia gia za manyo, gia zile za kubadilisha. Siku hizi automatic, watu tumekuwa sio madereva. Lakini tulikuwa tunatumia gia za manyo, unabadilisha gia 1, gia 2, gia 3. Lakini kuna mahali ukifika gia zote hazifanyi kazi. Kuna kagia fulani kalikuwa kafupi nyundo, walikuwa wanakaita kawawa huku Bongo. Kale kagia ukikaingiza ukakaweka, mimi nakwambia haijalishi sijui ni mpando, sijui ni utelezi, sijui pamekaaje, utaliona gari hilo limetomoa. Haleluya. Ndio makamio huwa yanaweka njia pasipo na njia. Ni hekima ya ajabu inayotisha ambayo inakufanya wale watu wanasema, kwa kweli amefika mwisho pale atoboi. Mwambie jirani yako, sio mimi. Mimi ni mwanamke wa makamio. Hata kama uliona haiwezekani kutoboa, kesho asubuhi utanikuta upande ya pili. Oh, mpigie Mungu makofi kabisa. Pigia Mungu makofi kabisa. Walipokuta kila mahali, kila mahali pamejaa, pamejaa, pamesheheni, wamebeba mgonjwa. Mgonjwa na hali mbaya, ameparalyze, hana msaada. Waliombeba ni marafiki, sio ndugu, sio mzazi. Wakamchukua, sijui wametoka naye wapi. Hakikisha ukienda mbinguni waulize wale jamaa wawili, hivi yule mtu mlitoka naye wapi? Walipo safari yote hiyo, walipofika pale wakamkuta Yesu afikiki, walikuwa ndo wameshakwama. Lakini wanaokwama ni wasio na makamio, lakini walio na makamio, nataka nikwambie hakuna njia ya kukwama. Mawazo yako hayana neno umekwama. Oh God.
Akili yako haijui tafsiri ya kukwama. Oh my God. Wala maneno yako hujawahi kusema nimekwama. Kwa nini? Wewe ni mtu wa makamio. Walipofika pale ukasema gia kawawa iko wapi? Gia kawawa. Ile gia kanyundo iko wapi? Nataka nikwambie, walipoangalia watu wa makamio wakaanza kubomoa juu ya dari. Nyumba sio ya kwao, hawamjui mwenye nyumba, hawajui kitakachotokea, wako tayari kulipa gharama yoyote, wasieleweke. Wenyewe wanachotaka, wanachokitaka kitokee, wanachokitaka kitokee, wanachokitaka kitokee, na kilitokea. Ni mwiko kusema nimefika mwisho. Hiyo kanuni haiko applicable kwa mtu mwenye Roho Mtakatifu. Kwa sababu pale unapofika mwisho ndio mahali sahihi ambako mbingu sasa inapoanzia. Pale ndio penyewe, hapo ndipo panapotakiwa, hapo ndipo mbingu ilipokuwa inasubiri kwamba oh God, huyu mwenye nguvu anajitambulisha kwenye nafasi ya Mungu sasa. Mwambie jirani yako, sijawahi kushindwa na nimeweka record, sitashindwa. Mimi ni mwanamke wa makamio. Nataka nikwambie, watu waliokuwa humo ndani na Yesu hawakuhudumiwa. Yesu akaona kitu kinashuka, watu wa makamio, kitu kinashuka kutoka juu, kinashuka. Sasa Yesu concentration yake haiko kwa watu wa kawaida, iko kwa mtu wa makamio. Hii nayo ipi? Yesu alipomwona mtu wa makamio, akasema hii ni imani. Oh, haleluya. Akasema hii ni imani. Oh, Jehova. Akahudumiwa, akakunja godoro, akaondoka na marafiki zake, na watu walikuwa wamemzunguka ndani ya nyumba walikuwa bado hawajapona. Naiona nguvu ya makamio inakupa magawanyo ya mbingu, inakupa utoshelevu wa mbingu, inakupa majibu, inakupa kila baraka, inakupa kila nguvu. Hautakuwa wa kawaida tena. Mtu mwenye makamio ni mtu anaitwa risk taker. Anaishi kujitoa muhanga. Sio mtu ambaye anajihurumia. Mwanamke, mwambie jirani yako, umewahi kwenda leba? Kama umeingia leba, wewe hautaki kujihurumia popote. Kama umeingia leba ukatoka na mtoto, mazingira yoyote utatoka na kitu katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna umeundwa, umejiachilia katika kujihatarisha. Sikiliza, kuna wanawake wanaitwa makahaba. Wale makahaba ni wanawake wana viungo kama vya kwetu. Wale makahaba hawana neno, hawana Roho Mtakatifu, lakini katika uovu wao wanaishi kujihatarisha ili wapate wanachokitaka. Sikiliza, ameamua, amejitoa muhanga. Saa 8 usiku yuko barabarani peke yake, hajasindikizwa na mjomba, hajasindikizwa na shangazi, hajamtafuta kaka ili amsindikize. Yuko barabarani pale, yuko uchi. Na hatari zaidi, mwanamume anayekuja amjui ni jambazi, amjui ni shetani, ajui, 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 lakini anajitoa kimasomaso, anajitoa ufahamu, anavaa ufahamu husika wa kile kinachoendelea mahali pale, alafu anaenda na mwanaume analala naye, amjui, ajui kinachotokea, lakini anachotaka lazima kitokee. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi siwezi kushindwa. Mimi siwezi kushindwa. Huyu Makamio, yeye hana chembe ya utegemezi. Kwa maana ipi? Aishi kutegemea wanadamu, anaishi kufanikisha anachokitaka kwa gharama yoyote. Kama yeye anasimama kutumia nguvu aliyopewa ili apate matokeo. My God. Nimeanza kuongea vizuri. Sasa fikiria mwanamke aliyetoka damu. Oh God Jehovah. Huyu mwanamke ametoka damu miaka 12. Hana msaada, ametengwa, ameitwa majina yote, amekataliwa, amepoteza kila kitu. Kilichomtoa ni makamio. Bwana asifiwe. Kilichomtoa na kuleta tofauti ya maisha yake ni makamio. Haijalishi sasa hivi wanakuambia ni maskini. Haijalishi wanakuambia kwamba wewe si lolote. Haijalishi wanakuambia kwamba wewe ni mbumbumbu, mzungu wa reli, wewe ni mkia, wewe hauna lolote. Haijalishi, kitakacho kutoa hapo ni makamio. Hiyo ni silaha yenye nguvu, ni makamio. Bwana asifiwe. Yule mwanamke aliinuka. Ukisoma Marko 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka 34, akainuka akasema, leo shida hii ni mwisho, nitakwenda niguse pindo la vazi lake. Hakukubaliana na yeyote, hakumtegemea yeyote, hakutafuta asindikizwe, hakutafuta yeyote. Alienda yeye na makamio. Nakwambia ukiwa na makamio tu unatosha kutokea mahali pa pili katika jina la Yesu. Oh God. Sikiliza. Mimi nilianza kuandika vitabu. Nilipoanza kuandika vitabu nilikatishwa tamaa sana. Ni kama vile nisingeweza kuandika. Lakini kwa sababu nilikuwa na makamio, nikaziba masikio yangu. Sema usemalo, mimi maneno ya makamio yanayosema ndani yangu yanatosha kunifanya mimi niende. Mimi sisikilizi chochote cha nje. Nikabaki kwenye line ya kile nilichokamia, nilichokitaka, mpaka nikaona matokeo. Bwana asifiwe. Na leo kuna watu wamesaidika kwa sababu nilipokuwa naandika hivi vitabu, oh God, Mungu alinisaidia. Nilikuwa naandika katika njia ya kuongea. Nilikuwa siandiki kama vile napeleka taarifa. Nilikuwa naandika kama nasema na mtu. Mtu akisoma kitabu changu anasikia sauti, anasikia mtu anaongea, anamwambia, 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 mpaka mtu anapona kutokea kwenye kitabu. Lakini ile ni kazi ya makamio. Oh, mwambie jirani yako, ukikamia wewe utambulisho wako unakwenda kubadilika. Nani hata ataka kujua wewe? Hazina ulizojaza ndani yako zinahitaji tu makamio ili uwe kitu kingine. Mpigie Mungu makofi na sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa utaandika. Mwenye makamio ni mwenye jicho la ndani, anayeona yale wanadamu wanasema hayawezekani, anayeona yale wanadamu wanasema hayawezekani, kwake anayaona yanawezekana. Mwenye makamio ni mwenye nguvu ya kutawala mazingira yake. Ana nguvu ya kutawala mazingira yake. Namba 3, mwenye makamio ni mwenye nguvu ya kujiamini. Ni mwenye nguvu ya kujiamini. Namba 4, mwenye makamio ni mwenye uwezo wa kujua cha kufanya. Ni mwenye uwezo wa kujua cha kufanya. Sasa ili uishi makamio, nini kifanyike? Ili uishi makamio, nini kifanyike? Kwa sababu sio issue ya nadharia au kuwa tu na head knowledge kwamba nina taarifa za kuwa mwanamke wa makamio alafu siishi makamio. Nataka leo ukitoka hapa unakwenda kuyaishi makamio kwa jina la Yesu. Sasa cha kwanza, ili uweze kuishi makamio, cha kwanza unachokihitaji ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Very unique. Utasoma mwenyewe kwa sababu ya muda siwezi kusoma. Petro wa kwanza sura ya kwanza 23. Huku kuzaliwa mara ya pili ndiko tunakuita kuokoka. Huyu mtu anayeokoka sio swala la kubadilisha dini. Dini haiwezi kumzaa mtu mara ya pili, kwa sababu dini haina nguvu. Dini asili yake ni ya mwilini. Unapoiona dini ni mfumo kama mifumo mingine iliyowekwa na wanadamu, lakini mfumo uko rasmi ambao umetengenezwa kimkakati ili kwa akili na ufundi wa kibinadamu kumpata Mungu. Lakini bila Roho Mtakatifu hizi akili haziwezi kumjua Mungu kwa vyovyote. Kwa tayari mfumo wa akili hauwezi kukupa kumpata Mungu, lakini Mungu sasa yeye ameleta mfumo wake. Huu mfumo wake hausaidiwi na mwanadamu yeyote. Huu mfumo una nguvu ya kumzaa mtu mwenye miaka 50 akazaliwa tena bila kurudi kwenye tumbo la mama yake. Oh God. Bible inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amen. Lakini kuzaliwa mara ya pili tunazungumza kuzaliwa kwa roho yako, kwa kazi ya Roho Mtakatifu, na kinachokuzaa sio ile mbegu, sio ile mbegu ya mume kuingia kwa mwanamke, lakini mbegu hii inaitwa Mungu. Mbegu hii ni mbegu isiyoharibika. Inapokuzaa unaanza kuumbika katika viwango, utishiki, uogopi, Uzuiliki, una nguvu, una maamuzi, unasikia kwenda, unaona majibu, huogopi hatari, huogopi chochote, unajisikia kutoka, unajisikia kuweza, unajisikia kuna asili imezalisha ndani yako kutokuharibika. Na katika kutokuharibika hakuna kushindwa. Hivyo mwanamke, unataka kuyaishi makamio, hakikisha umezaliwa, roho yako imezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Namuona mwanamke mmoja ananielewa. Pigia Mungu makofi na sifa. Kulikuwa na mwanamke anaitwa Jochebed. Soma Kutoka 2:2. Huyu mwanamke alikuwa hajui hatari manake nini? Alikuwa hajui kuzuiliwa manake nini? Mtoto amezaliwa, anaambia mtoto uliyemzaa unatakiwa ukamtupe katika mto Nile, hatakiwi kuishi. Huyu mwanamke anasema mimi asili yangu imejaa makamio. Huyu mtoto hatupwi, hatupwi. Huyu mtoto nimemuona ni mzuri, ana jicho, nimeona anachokiona Mungu ndani ya huyu mtoto, nimekiona anachokiona Mungu ndani ya biashara yangu, nimekiona anachokiona Mungu ndani ya ndoa yangu, nimekiona anachokiona Mungu ndani ya afya yangu. Hivyo hakuna kinachoharibika hapa. Hey! Mwanamke akasimama. Sema kusimama. Haleluya. Hamna kulia, hamna vikao, hamna kujihurumia. Akasimama kama jeshi la mtu mmoja, akasema mtoto wangu anaishi, mtoto wangu, mazingira yale yale ya kuhama, mtoto wangu anaishi. Oh God. Nataka nikwambie, mtoto akakaa miezi 3, hakuna mauti iliyomweza. Kwa nini? Makamio. Makamio akaanza kumpa akili, nini afanye? Mtoto akilia afanye nini? Mtoto akifanya hivi afanye nini? Mwingine akiulizia aseme nini? Huku akitakiwa aseme nini? Akajikuta kila mahali amezibwa. Mtoto yuko salama. Mwenye makamio hawezi kupoteza. Mwenye makamio hawezi kunyang'anywa. Mwenye makamio hawezi kuibiwa. Mwenye makamio ana nguvu. Bible inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Makamio. Haleluya. Amna, sio nitafanyaje jamani? Siwezi. Mimi siwezi. Nisaidieni. Hakuna, kwa jina la Yesu. Namuona mwanamke mmoja asiyeweza kunyang'anywa. Imetosha, imetosha ulivyonyang'anywa, imetosha ulivyoibiwa, imetosha ulivyochukuliwa, imetosha. Safari hii hakuna kinachopotea kwenye maisha yako. Mwanamke akasimama usiku na mchana. Yalipofika majira ya Mungu, mafunuo yakaja. Kwa sababu ya makamio, mafunuo yakaja, yakampa akili nini afanye. Step 2, nini afanye? Akaanza kusimama kama mtendakazi pamoja na Mungu. Mwambie jirani yako, makamio. Mpaka mbingu zinakujua kwa sababu ya makamio. Nataka nikwambie maadui zako kwenye ulimwengu wa roho wameshapata hasara kubwa sana hata sasa. Nakwambia misururu yote ya mapepo wakifikiri kwamba magonjwa yale yaliyotiwa kwenye vizazi na vizazi, wakafikiri na kwako yataatamia. Na nataka nikwambie yashapoteza mwelekeo, hawakuwezi. Umekamia, hautapata magonjwa ya kurithi. Kisukari hakitakupata, kansa haitakupata, mauvimbe hatakupata, kifua hakitakupata, kuganda kwa damu hakutakupata, maumivu ya magoti, Presha ya juu na ya chini havitakupata. Nguvu ya makamio. Mwambie jirani yako, hebu nipishe. Nipishe. Kwa sababu haiwezekani tu. Kama mwanamke mmoja, haleluya, mwanamke mmoja alisimama mbele ya Farao. Farao alikuwa hajui kurudi nyuma. Alikuwa hajui kurudi nyuma. Lakini huyu mwanamke mwenye makamio alitisha. Farao hakuelewa, akajikuta Musa anaishi ndani ya nyumba yake. Oh, makamio. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kuanzia leo mimi sina moyo mdogo, moyo wangu mkubwa sana. Mimi nikiplot, nikichora mchoro, mwambie nikichora mchoro mimi wa ushindi wangu haupotezi. Mimi ni zaidi ya Jochebed, ni zaidi ya Debora, mimi ni zaidi ya Mariamu, mimi ni zaidi ya Jael, mimi ni zaidi ya mwanamke yeyote aliyewahi kuishi makamio. Na sasa niangalie vizuri, ushuhuda wangu unakuja. Pigia Mungu makofi kwa ajili ya hiyo neema. Sikwambii vitu vya kitabuni, nakwambia maisha yangu. Huyu aliyesimama hapa ni mwanamke wa makamio. Piga makofi vizuri kwa sababu ndivyo ilivyo. Kitu cha pili kinachomfanya mwanamke aishi makamio ni kukua. Ni kukua katika nguvu za neno. Mwanamke mwenye makamio habaki kwenye uchanga wa kiroho. Unapokuwa mchanga kiroho, huwezi kuishi makamio. Watu wanaoishi makamio ni watu waliojizoeza katika neno la Mungu kwenye kiwango cha kuanza kuishi wakibabadua jema na baya. Very important. Anasema nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabatili mambo ya kitoto. Sasa unaishi kwa msuli. Haleluya. Una nguvu ya kwenda. Hauhitaji kikao. Kikao kinatosha kati ya wewe na Roho Mtakatifu aliyekuvika silaha za makamio. Na nataka nikwambie, asubuhi ikishafika tayari uko ng'ambo. Sijui kama unanielewa. Usije ukakaa kuziangalia hali ukaanza kulia. Machozi hayajawahi kuwa na majibu. Muulize Daudi, alilia mpaka machozi yakakauka, ndipo akainuka. Alipoenda sasa kufanya vitu vya utu uzima, ndipo mbingu ikaanza kuitikia. Machozi hayana majibu. Machozi ni udhaifu, machozi ni kandamizi, machozi yanaaibisha, machozi yanadhalilisha, machozi yanakutambulisha kwamba wewe ni mtoto. Hata mimi nilikuwa nalia. Mume wangu hapa angekuwepo angewaambia nilikuwa nalia mpaka naingia uvunguni mwa kitanda ili anihurumie. Oh God. Siku utoto ulipoisha, nilitoka uvunguni nikaenda kusimama mlangoni. Leo unaniona hapa kwa sababu niliamua kutoka mahali ambapo palikuwa pananinyima haki zangu. Kulia kunaondoa haki zako zote. Hata kama ni haki yako inaondoka. Unaona, kama unalia Lia kwa sababu Mungu ni mzuri. Amina. Njoo hapa mbele za Bwana. Wakianza milima yayayuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Milima yayayuka mbele zako, nani kama wewe? Oh Bwana, nani? Hayo machozi ya faida. Ukitoka hapo uko gado. Haleluya. Silaha zote za makamio ziko mkononi. Lazima kieleweke. Una nguvu zote, una furaha zote, mbingu ziko juu yako ili uweze kupata matokeo. Kadri unavyolia ndivyo magonjwa yanavyozaliwa ndani yako. Kadri unavyolia ndivyo unavyokataliwa. Moja ya kiumbe akijui tafsiri ya machozi ni mwanaume. Haleluya. Mungu anatembea kwenye kanuni yake, sio kwenye machozi yako. Angalie machozi yako, analiangalia neno lake ili aweze kulitimiliza, sio machozi yako. Sema kwa jina la Yesu, leo hii ninakata shauri kutokulia. Wanadamu wanatudanganya. Lia tu, lia tu kitoke, lia tu kitoke. Kinatoka kwa hapo hapo hapo, lakini kesho utakiona. Kilichokuliza leo, kesho kitakuliza, mwezi ujao kitakuliza, mwakani kitakuliza. Utadumu kwenye machozi na unadumu kuangamia. Unapolia, shetani yeye anachekelea, hey, nyama nyama nyama. Kwa jina la Yesu, leo kila chozi litatoka kwa Bwana, lakini hautalilia mazingira, hautalia matukio, hautalia unachokiona, hautalia ulichokisikia, maana Bwana amekupaka mafuta ya makamio. Imetosha. Kwa tunapokuwa tunaacha mambo ya kitoto. Nataka nikwambie, unapokuwa mtoto huaminiwi. Bible inasema mrithi awapo mtoto, ingawa ni bwana wa yote, hana tofauti na mtumwa. Hana tofauti na mtumwa. Kwa hautaaminiwa. Bwana asifiwe. Na utakosa ujasiri, unakosa maamuzi. Hakuna mtumwa anayeamua. Hakuna mtumwa anaweza kupata ujasiri wa kumiliki vitu ambavyo hajaaminiwa na bwana wake. Haleluya. Sikiliza, kukua ni mkakati wa kila mwanamke. Haya mambo nayokuambia, ukiwa mtoto hautayaweza kuyaishi, lakini haya mambo yaliandaliwa katika umilele ili uyaishi wewe mwanamke, uwe kidedea hapa duniani. Maana Mungu hakukuumba katika namna ya udhaifu, amekuumba kwa sura na mfano wake, ili ufanye kama yeye, useme kama yeye, uwaze kama yeye, umiliki kama yeye, uathiri kama yeye, uende kama yeye, uwe kileleni kama yeye, utukuke kama yeye, uaibishe maadui kama yeye. Haleluya. Ni majira ya mwanamke mmoja. Naona neema ya nguvu ya ajabu ya makamio. Nasema biashara zilizokufa zinakwenda kuinuka sasa katika jina la Yesu. Ninasema mahali ulichoka ukakaa chini, ukakaa chini, naona mtu mmoja mwanamke anainuka kutoka chini sasa, anatembea kwa miguu yake, na miaka yote iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na palale, iliyoliwa na nzige, Bwana anairejesha kwa jina la Yesu. Amua kukua. Kama hatukui, tunakuwa tu watu wa kutegemea. Tunategemea maombezi tu. Maombezi sio kila kitu. Deliverance ya kwanza ni neno. Perfect deliverance ni neno. Bible inasema Ulituma neno lake ili kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao yote. Hatuwezi kudumu kukaa kwenye foleni za maombezi. Tunachoka, tunakuwa dhaifu, tunatumiwa vibaya. Ifike mahali unasema sasa nimekuwa, ninaishi ili watu waishi. Ninaishi matokeo, ninaishi majibu, nayaweza mambo yote. Haleluya! Ndivyo alivyo mwanamke mmoja. Piga kelele na makofi kwa Roho Mtakatifu. Namba 3, ili uishi haya maisha ya ung'ang'anizi unahitaji utawala wa Roho Mtakatifu. Utawala wa Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu. Moja ya kitu, wanawake wa Mungu, usikubali ukose ukijua ni Roho Mtakatifu. Ukikosa kumjua Roho Mtakatifu, wewe hautakuwa na nguvu. Haiwezekani. Lakini ili utembee kwenye misingi ya nguvu, Roho wa Mungu huyu ndio nguvu, akikutawala huyu ndio nguvu. Mimi nakwambia hata baba yako atashangaa, mbona kama sio mtoto niliyemzaa wewe mbona ni mwingine? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Akikutawala mpaka tabia zinabadilika. Akikutawala mpaka mitazamo inakuwa mitazamo yenye akili. Akikutawala mpaka hisia, hisia haziwi hisia za kuazima. Kila saa unahisi vibaya tu, unahisi vibaya tu, unahisi vibaya. Hapana. Anayehisi vibaya ndiye anayeteseka. Kile unachokihisi vibaya kinakula, kinakula. Kuhisi vizuri ni kuishi. Mtu anayehisi vizuri, jamani, huyu anayatawala mazingira. Nakwambia ukikaa kuhisi vibaya utaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaumwa. Nenda kafanye research kwa wanawake walioko pale Ocean Road, ndio utanielewa ninachokwambia. Usiziuze hisia zako kwenye utumwa wa mabaya. Hisia zako ni utajiri. Kwa nini? Kwa sababu hizo hisia zina nguvu ya kutambulisha wewe ukoje. Kuhisi ni kama kuona. Ni muhimu, unavyohisi ndivyo unavyokuwa. Usicheze na hisia, hata kama hujazisema. Hisia zikiwa mbaya zinaua. Hisia mbaya zinaondoa usingizi. Hisia mbaya zinakudhoofisha, zinakutesa. Hisia mbaya zinazalisha vitu vigumu vigumu. Hisia mbaya zinaweza zikawa mlango wa mashetani. Hakikisha ndani yako, yani una hisia za kitajiri, umetajirika kwenye hisia. Yani hisia zako zinakupa maisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Namuona mwanamke wa makamio mahali hapa. Lazima Roho wa Mungu akutawale. Wewe unafikiri Roho wa Mungu ni wa nini? Roho wa Mungu huyu tumepewa ili tuwe na maisha ya mbingu duniani. Ana nguvu ya kukupa maisha ambayo elimu haiwezi kukupa, wala hela, wala wanadamu, wala chochote. Roho Mtakatifu anakupa maisha mapya, brand new life. Roho Mtakatifu. Lakini lazima umpe nafasi ya kutawale. Anapokutawala Utamuona anakuongoza. Saa zote uko chini ya sauti yake. Saa zote unamsikiliza. Saa zote Roho Mtakatifu nifanyeje? Roho Mtakatifu nimwambie nini? Roho Mtakatifu naendaje? Roho tunafanyaje? Roho Mtakatifu tumeamka, tunaendaje? Tunaanzaje hili? Roho Mtakatifu ndio maana anakaa ndani yako. Unatakiwa umpe nafasi ambayo huwezi kumpa mwanadamu yeyote. Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mkiwa. Haleluya. Huwezi kuwa mkiwa. Anasema naja kwenu, sitawaacha ninyi yatima. Uyatima unaondolewa tu katika Roho Mtakatifu. Kama utawaliwa na Roho Mtakatifu, unabaki kuwa yatima mbaya kuliko yatima aliyefiwa na baba na mama. Ndio kila kitu unazira, kila kitu unajitenga, kila kitu wewe, kila kitu kibaya, kila kitu yani una vimoods vya ajabu ajabu. Ueleweki. Sasa hayo unayafanya wewe kwa akili zako, lakini akiwepo Roho Mtakatifu anakubalance. Haleluya. Nakwambia Roho wa Mungu anaweza akakupa kuishi na mtu akutaki, anakuchukia, lakini akakupa balance, ukakaa naye huyu mtu mpaka anasalute, anasema mimi mjinga. Haleluya. Unampenda kiwango cha kumpelekea zawadi, unamsemea vizuri huyo mtu. Ukienda kwenye maombi, Baba asante na kushukuru Bwana, nani kama wewe Jehova. Baba nambariki, Baba namuinua, Baba namtegemeza, neema izidi. Lakini huyo mtu hakutaki, hakutaki. Lakini wewe Roho wa Mungu anakuambia muombe, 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 mbariki, mpelekee zawadi, msemee vizuri. Ukikutana na yule sema vizuri juu yake. Haleluya. Roho wa Mungu yani ni wa ajabu. Vitu vyake anavyovifanya vinazidi beyond our minds, inazidi upeo wa akili zetu. Anafanya vitu vya kutisha, na tumepewa ruhusu wa kutawale. Usijitawale, kwa sababu wewe hukuundwa kujitawala. Siku ukianza kujitawala ndipo siku unapoanza kushindwa. Lakini maisha ni mepesi, maisha jamani, maisha ni matamu ukiwa katika utawala wa Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Narudia, haya maisha ni matamu. Haijalishi unapita kwenye mlima, haijalishi unapita bondeni, haijalishi unapita kwenye uvuli wa mauti, haijalishi unapita kwenye moto, haijalishi unapita kwenye maji mengi. Haya maisha ni matamu kama kwenye utawala wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu anasema sitaogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Haleluya. Na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Namuona Roho wa Mungu amekutawala. Haleluya. Nakwambia ndani unasikia kukamia, kukamia kumsamehe mtu. Yaani umekamia, inabidi mpaka umfuate kwake, uogopi chochote. Haleluya. Mwambie Bwana, samahani, leo nimekufuata, yaani siwezi kulala. Ukweli nilikukwaza hata mimi. Ukweli nimehusika kwa namna moja. Nataka nikwambie Roho wa Mungu ni mbabe. Anaweza kabisa huyo mtu ukawa wewe ni mkubwa, lakini Roho wa Mungu ni mjeshi wa hatari. Anaweza akajikuta anakwambia mwangukie. Bwana, Bwana nisamehe, naomba unisamehe. Anasema, yaani wewe unipigie magoti, basi mimi nalala kabisa, nalala, nisamehe mimi, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Na huo uadui unakuwa umekufa hapo. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kutunza uadui ni tija, lakini moja ya kitu kinachonyonya nguvu kwenye maisha ya watu ni uadui. Kuna ujasiri na nguvu za kukamia hazitatokea kama unatunza uadui. Kutunza uadui ni mwiba mbaya, ni mwiba mbaya unaochoma vizazi na vizazi. Hakikisha humu ndani anayebaki ni Yesu, lakini mwanadamu amekufanyia nini? Mwache aende.
T.D. Jakes anasema let him go. Mwache aende. Haleluya. Pigia Mungu makofi kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie, maana siwezi kumaliza yote. Ili uishi maisha ya ukamiaji, jifunze kuongea Mungu anavyosema. Jifunze kuongea Mungu anavyosema. Kwa maana ishi kulisema neno la Mungu kwenye mazingira yako yote. Namba tano. Ili uishi maisha makamio, tembea na wanaoishi makamio. Tembea na wanaoishi makamio. Sio kila mtu anafaa ili wewe uishi makamio. Sio kila mtu. Kuna watu kwenye maisha yako ndio wanaozuia wewe kuishi makamio. Kwa badala ya kugaini kwa kuwapo na watu, una lose. Kila siku unashindwa, lakini kinachokufanya ushindwe ni hawa watu, kwa sababu hawa watu ulionao walivyo ndivyo utakavyokuwa. Mtu yeyote unayeambatana naye lazima uungane naye katika kila kitu. Kwa akiwa dhaifu utakuwa dhaifu, lakini akiwa na hekima utakuwa na hekima. Nakwambia ukitembea na mtu ana mapepo utajikuta una mapepo. Ukiwa na mtu unakuwa naye, yeye ana habari tu za watu, anaongea tu habari za watu. Nataka nikwambie siku si nyingi na wewe utajikuta unaongea habari za watu. Kwa nguvu zako zinaisha. Ukijipiga picha ulikotoka na hapa, tangu umeanza kuwa na urafiki, unaona kama vile unapoteza. Apostle Lilian anasema rafiki kama huyo unamuuza kwa bei rahisi. Amina. Unahitaji kumuuza kwa senti, hata shilingi haitakiwi kufika, kwa senti isizidi 50. Hallelujah. Namba 6. Ili uishi maisha ya makamio, ishi maisha ya maombi. Ishi maisha ya maombi. Bible inasema niite, niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu ambayo hujawahi kuyajua. Anasema niite. Kwa tunapokuwa kwenye maombi, hatuiti shida zetu, hatuoni shida zetu. Shida yako ipo, lakini wewe unayemuita ni Bwana. Bwana unayemuita anaitika yeye, na akishaitika shida yako haipo. Yeye anaanza kuonyesha sio shida, anakuonyesha mambo makubwa zaidi ya shida, mambo mazito ambayo hujawahi kuyajua. Kwenye maombi sio mahali pa kukimbia. Hutakiwi kulazimishwa maombi, unatakiwa uwe mbobezi, kwa sababu watu wanaoishi kwenye maombi wanatoka na mafunuo ili wapate njia ya kujua nini cha kufanya katika kila hali. Mtu anaishi maisha ya maombi aishi kutokea kwenye matukio ya mtaa. Hapana, yeye anapata vitu fresh from heaven, fresh from the heart of God, ili aanze kuyabadili yaliyoko kwenye mtaa. Huyo mpigie Mungu makofi kwa ajili yako. Nasema mpigie Mungu makofi kwa ajili yako. Hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Namuona mwanamke mkamiaji mahali hapa. Oh God, nayaona maisha yako yamepanda madaraja 100 hata sasa.
Anaona vituko vya mashetani vimeanguka na haviwezi kusogelea tena. Anaona mishale iliyoelekezwa juu yako imezimika na kuanguka. Namuona jemedari mmoja, mwanamke shujaa, mwanamke mwenye afya, mwanamke anayetisha. Hana angekufa tasa, lakini alipoenda kwenye maombi, Bwana asifiwe, yule aliyekuwa anamsikiliza hakupata neno hata moja. Aliona mtu anayeweweseka, aliyeenda, ambaye hayupo, akaanza kuhisi ulevi. Lakini mwanamke, Bible inasema alikuwa ameumimina moyo, sio kwenye tatizo, ameumimina moyo kwa Bwana. Mbingu zikasema, na uwe na haja ya moyo wako. Ndivyo utakavyotoka na majibu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nakwambia watashangaa ikifika asubuhi unayo majibu. Unayo majibu. Haleluya. Ukifika asubuhi mikono yako imejaa. Ukifika asubuhi una amani. Kwa nini? Oh God. Ilipofika zamu ya 4, ukainuka kitandani, ukasema nitamuita Bwana. Ukajimimina, ukajimimina, ukajimimina. Mashetani yote yanataabika kwamba hatumuwezi, magonjwa yanataabika, vituko vinalia, mazingira yanalia, hatumuwezi, vyenyewe vinakimbia. Ukiamka hapo asubuhi maidia, una ushuhuda, hauzungumzii tena matatizo, unazungumzia nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako Makamio, muulize unanionaje? Hivi size yangu umeiweka wapi? Hivi mi size ngapi kwanza? Hebu niambie. Muulize unanionaje? Umeniweka wapi? Hivi mi natosha kule chini ya uvungu? Muulize natosha huku chini ya uvungu mimi? Mwambie sijawahi kukaa uvunguni na sitakaa uvunguni. Leo natangaza ninakaa kwenye kilele cha mlima. Mimi ni taa na nuru ing'aayo. Giza haliniwezi. Pigia Mungu makofi kwa sababu ya Makamio. Haleluya. Vilivyokutisha sasa unavitisha. Mambo ambayo yamewapeleka watu ICU, wewe ni ngazi ya kupandia kwenda kwenye utukufu wako. Mambo ambayo yalitokea wengine wamezikwa, wewe ndio mahali pa kujidai kwako. Haleluya. Mambo ambayo wengine wamekaa wameshika tama, wewe ndio mahali pako pa kicheko, mahali pako pa kicheko. Naliona burudiko la mwanamke mmoja anayesema ni zamu yangu, ni majira yangu sasa, niko kileleni, niko kileleni. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Wewe ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Ndio maana Mungu anakaa ndani yako. Wewe ni mkubwa sana. Ukweli kushindwa hakupo kwako. Kwa sababu ukudizainiwa kushindwa. Na kuambia ukudizainiwa kukaa chini, ukudizainiwa kulialia, ukudizainiwa kubeba matatizo, ukudizainiwa kuwa mwoga, ukudizainiwa kubeba watu kwamba oh, mimi huyu mtu simpendi. Hujadizainiwa kubeba watu, haiwezekani. Wewe umejaa utukufu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Leo lazima waachilie wote, lazima waachilie waende, lazima waachilie waende. Wewe hauwezi kubeba uchungu, hauwezi kubeba uchungu, hauwezi. Uchungu ni kutu inayokula, hauwezi. Pigia Mungu Baba kelele na utukufu. Haleluya. Nataka sasa umshike mkono mtu mmoja. Hatuwezi kuendelea. Hatuwezi kuendelea. Muda wetu umechoka kabisa.
Muulize jirani yako, ukiniona hebu niambie, niambie ukweli, unaona nini? Mwambie kwa sababu unachokiona ndani yangu nataka leo nitamkie hicho. Hebu niambie unaona nini? Muulize swali la pili, hivi wewe mimi unaweza kuniweka wapi? Ukipewa mimi wewe utaniweka wapi? Hivi unaweza kuniweka uvunguni kweli? Unaweza kuniweka chini ya kiti? Naweza nikatosha kweli chini ya kiti? Unaweza kuniweka kapuni kweli? Hebu niambie mimi utaniweka wapi? Leo nataka uniweke mahali zaidi ya nilipo, nataka uniweke mahali leo. Pigia Mungu makofi kwa ajili ya ndugu. Piga kelele na shangwe. Umemuona ana makamio. Umemuona ameamua. Umemuona anajiamini. Umemuona ana nguvu ya kutawala. Umemuona na upako wa kuweza. Haleluya. Sema, Roho wa Mungu, mafuta ya makamio yako juu yangu. Nipo kuishi makamio kwenye kila ninachokifanya, kwenye utumishi wangu kwako, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye mahusiano yangu, mawazo yangu, nia yangu, hisia zangu, maneno yangu, vitendo vyangu, vyote vimekamatwa na mafuta ya makamio. Kama unaamini, mfanyie Bwana shangwe.